Wala aliyetasa. Mbili, Mungu anasema wala aliye nini? Aliyetasa. Ina maana ukiona kwamba kuna changamoto ya utasa kwako, lazima ifike mahali ujue Mungu amezungumza nini ili ukabiliane na hiyo changamoto. Wakati mwingine tusichukulie tu tunasema hizi ni shida tu zipo kwa sababu ya mfumo wa kibinadamu. Lazima ifike mahali tuseme Mungu anasema nini. Mtu aliyeokoka mwenda mbinguni ana ahadi za Mungu ndani. Na kama ana ahadi za Mungu anatembea kwenye ahadi. Na kama anatembea kwenye ahadi, maana yake amebeba katiba na mwongozo unayemsaidia kutembea katika hiyo safari alionayo. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Kuna utasa kwenye maisha yako. Lakini utasa unatokana na nini? Haujajua kumwendea Mungu ukamwambia Mungu ulisema kwamba hakutakuwa na utasa kwangu. Utasa wa kazi, utasa wa ustawi, utasa wa amani, utasa wa furaha upo kwako. Hujajua kumwendea Mungu akutoe kwenye huo utasa. Utasa wa uzao, hujajua kumwendea Mungu akutoe kwenye huo utasa, akupe uzao. Kwa sababu lazima ifike mahali ujue unapomwendea Mungu unamwendea kwa namna gani. Mungu hatumwendei kwa vile tunavyojisikia. Wakati mwingine tunamwendea Mungu kwa vile tunavyojisikia, na ndio sababu unakuta hakuna matokeo. Alafu tunamwendea Mungu kwa kubipu. Unajua watu tunamwendea Mungu kwa kubipu. Ngoja nijaribu nione kama Mungu atafanya. Na mtu wa jinsi hii hata akiomba miaka 200 hapati matokeo. Hapati nini? Matokeo. Anabipu, anasema nione kama Mungu atafanya. Nione kama Mungu atafanyaje? Atafanya. Yule mtu alijua kumwambia, akamwambia Yesu, ukiweza unaweza kufanyaje kunitakasa? Asema nataka nini? Takasika. Kwa hiyo kuna vitu fulani ufikie mahali uelewe kwamba Mungu niliye naye sitaki kumbipu, ikiwa niende direct kwamba Mungu, hiki umesema, ni wewe uliosema. Kama ni wewe uliyesema, utatekeleza kwa sababu umesema, na wewe hauna tabia ya kupingana na ulichosema. Unajua Biblia inapotuambia katika Yakobo hatupati kwa sababu tunaomba vibaya, tunaomba kwa sababu hatujui hata tunachoomba. Yaani hatujui hata tunachofanyaje, tunachoomba, tunapiga tu kelele, hatupati matokeo. Hello, Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema nimetoa tu mfano wa kawaida kabisa. Unapo